Mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Sheko TV Online, karibu na hii ni makala maalum kuhusiana na burudani hapa Bongo, na hii ni kwa wapenzi wa burudani wanaofuatilia kwa karibu kabisa wasanii wakubwa hapa Bongo, na wazungumzia Ali Saleh Kiba almaarufu kwa jina la Ali Kiba na Nasibu Abdul au kipenda unaweza kumuita Diamond Platnumz. Kumekuwa na maneno mengi sana mtandaoni pamoja na ushabiki maandazi pindi wakali hawa wa muziki hapa Bongo wanapoibuka na nyimbo mpya. Kwa sasa bado Diamond anatamba na wimbo wake wa Jeje, wakati Kiba akiwa amedondosha wimbo unaokwenda kwa jina la Dodo. Kuna wanaoona Kiba yupo juu sana kuliko Diamond na wengine wanaona Kiba ni cha mtoto kabisa kumfikia Diamond. Iko hivi, Diamond na Kiba kila mmoja ana muziki wa aina yake. Nyimbo za hivi karibuni za Kiba zinamlazimisha sana shabiki kusikiliza tu. Unaweza kurejea kwenye wimbo wa Mshumaa na sasa Dodo, lakini Diamond ngoma zake zinamlazimisha shabiki kusikiliza na kucheza pia. Rejea kwenye wimbo wa Babalao na sasa Jeje. Kwa muda mrefu Kiba ni kama ameamua kufanya muziki loko hivi, yani wa Kiswahili tu unaoishia kusikilizwa sana hapa Tanzania. Ukizidi sana ni Afrika Mashariki, yani Kenya, Rwanda, Burundi na Uganda. Ukija kwa Diamond, jamaa huyu amekuwa akijichanganya katika muziki wake. Nyimbo zake nyingi amekuwa akichanganya lugha ya Kiingereza na maneno fulani ya Kiswahili mafupi mafupi ambayo humfikia hata yule anayejifunza au kuisikia kwa mbali lugha hiyo. Rejea kwenye wimbo wa The One, Gere na Jeje. Mitandao na jina ni miongoni mwa vitu vinavyombeba sana Diamond kuliko Kiba. Diamond amejijenga zaidi kwenye TV, radio na YouTube pia kupitia chaneli yake yenye wafuasi zaidi ya milioni 3.3. Na mwisho kabisa lebo yake ya Wasafi. Hapa namaanisha kwamba wasanii, madansa na management yake inayohakikisha inafanya kila liwezekanalo kueneza nyimbo zake. Upande wa Kiba, japo ana lebo yake ya Kings Music, bado ni changa na hata wasanii wake hawajafikia level za kulinganishwa na wale wa Wasafi. Kwa maana hiyo, support pekee anayoipata Kiba ni kutoka kwa mashabiki wanaomchukia Diamond, pia radio na TV ambazo hazichezi kazi za Diamond na wasanii wake. Licha ya Kiba kuanza muziki kabla ya Diamond, haina ubishi kwamba Diamond ndiye msanii anayejulikana zaidi Afrika kuliko Kiba. Connections alizonazo Diamond kwa wasanii wakubwa Afrika na Ulaya ni nyingi kuliko Kiba. Laiti kama Kiba angejipambanua mapema akafanya kolabo nyingi mfululizo nje, naamini leo hii wangekuwa level sawa kimataifa. Rejea kolabo yake na Sauti Sol ya Unconditional By ilivyotikisa na ile project na R. Kelly ya Hands Across the World akiwa na wakali wengine kutoka Afrika kama vile Fally Ipupa na Two Face. Ukisikiliza kwa makini nyimbo za wasanii hawa wawili utabaini kuwa Kiba ni fundi sana katika kuimba, ile staili yake ya kupanda na kushuka. Hakika ana sauti kali yenye mpangilio, lakini Diamond naye ni fundi mkubwa sana wa kuimba, japo si sana kuliko Kiba. Ni mjanja mjanja sana katika kucheza na mashairi mafupi mafupi yenye mafumbo na hujiongeza sana katika kumfanya shabiki acheze asikiapo nyimbo zake. Mwisho wa yote, Diamond atabaki kuwa Diamond na Kiba atabaki kuwa Kiba. Kila mmoja anafanya muziki unaowavutia na kuwafikia mashabiki wake. Dodo ya Kiba ni wimbo bora zaidi wa kusikiliza na Jeje ya Diamond ni wimbo bora zaidi wa kucheza na kusikiliza. Kumbuka tu, makala bora kama hizi za burudani zinapatikana tu Sheko TV Online. Hivyo usisahau kusubscribe ili usipitwe na mambo mazuri.